Hello guys, what's up? Hope kila mtu ako fiti. Mazee, na story imenileta hapa ni story ya DCI Godfrey, DCI Frank na magaidi. Wacha niwaite the Kachuras. Wazito mpende msipende, hata kama DCI ni mnoma, the Kachuras pia wao ni mabeast. Nao mahali imefika wazito, si ati juu huyu ni polisi ati wale ni wachache. Pia yeye inafaa juu wenye anapata pale si watoto na si ati ni watu wajua kutumia bunduki. Na kwanza wacha niwaambie, msee kama Kachura ako ligi tofauti ya ugaidi. Mimi sijakuja hapa kukosoa DCI ama kukosoa gaidi. Nimekuja hapa tujadiliane guys, na mpate point yangu vizuri. Guys, if I tell you right now that kama DCI Godfrey hawatachukulia uchunguzi ama hii kesi kwa umakini, there's something that they are going to lose. Now that we don't know, we don't have any information if Kachura is still alive. Up to now Kachura hajaipatikana. Hakuna mtu anajua if Kachura is alive or dead. Then DCI must be worried about this case, by the way. Najua nyi wazito tu mnashinda mkinikosoa pale, oh, wacha kushinda ukiongea, wacha kushinda ukiongea kuhusu hii story mission, but maybe some of you, you can see, you can feel as if I'm not making sense, but the reality is the case is becoming difficult. Wacha niwaulize wazito. Now we started with Garan. Was he Garan? Garan akaondokea. Mrasta the same. Ule mwenye alikuwa na Mrasta akakufa. Na nikiongea kuhusu Mrasta naongea kuhusu Odi wa Murang'a. Not Odi wa Murang'a, Zuru wa Murang'a, Zuru wa Murang'a. Nao Zuru alipigwa risasi na guys, nikawaambia tuwe suspect ni gaidi ama ni polisi alimpiga risasi, but you guys still insisted ni gaidi alimpiga risasi. It's okay. But remember pia hawa polisi ni watu. You people mnaweza fikiria ati juu kwa sababu ni police haezi mpiga risasi. Even them, they are getting tired. These people anawachezea. Nyie hamuoni venye Mrasta anamzungusha? Hamuoni venye Mrasta anashinda, alikuwa anashinda akizungusha DCI Godfrey, Samaritan na DCI Frank? Wewe unafikiria kwani wao hawana machungu? As long as they have Madam Liz, story bado itapatikana. So the moment I said haijulikani haswa ni nani anaweza kuwa alimpiga risasi, si kumaanisha ni gaidi ati alimpiga risasi. No, even DCI Godfrey can, DCI Frank can. So guys, kufika hapa wase wanaona ati oh, just because wale ni polisi hawezi. You are lying to yourself. Even police gets tired. Wewe unafikiria wameshinda muda gani wakishinda wakizunguka wakitafuta Kachura? Walikuwa na Kachura, Kachura akatoroka. Now mimi naona chenye polisi anafuatilia saa hii ni bunduki yao. Samaritan naye anafuatilia kujua watoto wangapi wako hapo. Kuna point inafikanga unasema, ah, this is none of my business. Kwa sababu huwezi niambia ati gaidi tu from nowhere akapiga mtu risasi. You guys, hata nyinyi nafaa mkae chini mfikirie at some point. Hey, mi nawaambia ukweli, kwa nini akuja apigiwe risasi mahali haonekani? Si mlisikia bunduki ikikokiwa? Ai. Z, guys, this mission is too difficult. Na pia hata polisi wanakuanga nini? Wanakuanga binadamu. Pia wao huchoka. Wakiona as long as huyu anashinda akinizungusha na si ati yako na bunduki atatoa mahali ameficha, wanaweza mfyatua. By which I said I'm not sure if they are the police. Siko sure kama ni hao polisi ndio walimpiga risasi. Pia inaweza kuwa ni magaidi. Ni huyo gaidi mwenye alishikwa. Yupi, unajua saa hii hebu fikirieni mbele. Hebu angalia mili zinapatikana, wasichana wanarepiwa, watoto wanazidi kupatikana. Na mili pia zimekufa, watu wamewekwa kwa gunia.
washakufa already. Watu wanapatikana kwa takataka wameshakufa. Tunapata magaidi each and every day wanaongezeka. And you people mnafikiria hii kesi ni rahisi? Even DCI wanahitaji backup. Inafaa ongezewa backup. DCI Godfrey wanafanya kazi mzuri wakiwa na Frank. And also mimi I can refer Samaritan to as a DCI kwa sababu he is really doing a good job. Anajaribu zaidi. Nani anaweza risk hiyo kiwango ana risk? But instead of you guys appreciating, you only see ana disturb. But yeye anafuatilia ukweli hao watoto wengine wako wapi. You should also see the other parts yenye wengine wanachukua, wana play part gani. Hey, but you only realize that the police are working better than what Samaritan is doing. Just because anaambiwa rudi, rudi nyuma, rudi nyuma, ati lala chini, lala chini. No, yeye anajaribu kuweka wazi dunia ione. Yeah, and that is it. DCI anamjali, na kama angekuwa anamjali ama angetaka hata dunia ijue, angemwambia usimfuate, si ako na uwezo wa kumblock, amwambie wewe sitatembea na wewe tena. But kwa nini anamruhusu? The case is so difficult. Na mahali tumefikia wazito. DCI Godfrey anatembea na Samaritan ndiye achukue evidence ya kila kitu ina happen. Hii kesi si rahisi. Unajua wengine wanafikiria tu ni kuenda kupata gaidi unampiga risasi ama unapata gaidi unamuarrest. Hii inafaa ujanja bana, inafaa akili. Huu gaidi ndiye inafaa peane wengine. Na inafaa kila kitu kuwe recorded. If it was start, kama ilianzishwa na kuwa recorded, mbona isikuwe recorded sahi? So the fact remains the case iko very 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 difficult. Na hata DCI life, DCI Godfrey life pamoja na DCI Frank life iko in danger wasipochunga, kwa sababu hawa magaidi washaenda wakiwasoma kila siku, including Samaritan pia yeye life yake iko in danger na cameraman. So they are working hard waweze kumshika Kachura before information ifikie magaidi wengine that kuna polisi wanatafuta nani, wanatafuta magaidi. Wewe unaona kama huyo gaidi alishikwa juzi ni kichwa ngumu aje? Mliona huyo gaidi ni kichwa ngumu aje? Ako na guts za kushinda akishoot mahali polisi wanapitia. Na atoroki, haendi mbali, mpaka wakamshika. That shows these people are notorious. Yani ni vichwa ngumu. Kitu wanangoja tu ni kifo. Ni kifo peke yake wanangoja. Hakuna kitu ingine. Wameshika msichana, wamemrape. Wameshika msichana mwenye alikuwa anaelekea shuleni, wamemrape. Nyinyi mnafikiria watu ni mchezo? Sasa hiyo wako na huyo gaidi mmoja mwenye kwa kati ya watatu wenye walirape msichana. Unasikia msichana alirepiwa na magaidi watatu. Na si Zulu wa Murang'a kwa sababu Zulu amekufa. Maybe anaweza kuwa Kachura na mwingine. Kwa sababu marisasi zilikuwa za watu wengi hapa kwa hiyo msitu. But then if the lady alikuwa raped na watu watatu, that shows hata baada ya kushika huyu DCI inafaa wajichunge kwa sababu kuna wengine tu hapo kwa hiyo msitu. And hata kama wataenda kufanya mission nyingine kwanza wakuje warudi kwao baadaye, they need to take a good care of themselves. Na ni responsibility zao wajichunge, wao wenyewe wajichunge kwa sababu wao ni polisi. Unajua wao ni polisi, inafaa mchunge Samaritan and cameraman. Sijakataa they are doing a good job. Lakini the reality is hawa majangili ni wengi. Kwani guys tulianza wapi? Si kukashikwa msichana mwingine juzi alikuwa anauza hiyo unga ya Bonmaru, unga ya Ujipawa. Na huyo ndiye alikuwa I think guide wa kwanza kushikwa Liz. Huyo msichana akashikwa na alikuwa kichwa ngumu pia na msichana na anasoma. Alikuwa kichwa ngumu kabisa. Mimi hata sijui alikuwa college ama high school, I don't know. Kumaanisha Liz ako na kila aina ya wafanyikazi. Na nyinyi inafaa maswali nyingi mjiulize. Liz ni beast. Liz anaweza fanya kila kitu kupata uhuru wake. Liz atafanya kila kitu kuhakikisha kesi yake itapotelea mbali.
Nao tulikuwa kwa huyo msichana. Msichana walikuja mpaka DCI Godfrey alikuja mpaka wakaangalia kwa nyumba yake. Ndio wakapata hizi unga zenye wanauza hizi. Hizo unga zenye walikuwa wanauza DCI alizipata, ndio msichana akakubali. Na kukubali kuona huyu ni polisi serious. Unajua mara ya kwanza alikuwa anafikiria tu maybe ni vitisho baridi. Kuona huyu ni polisi serious, akatupeleka mpaka kwa shamba ambapo tukashika gaidi mwingine. Nyinyi mliona chenye happen kwa huyo gaidi? Si unaona alikuwa anafanya nini? Amekuja na jembe, anajifanya mkulima na amevaa viatu smart na trouser smart. Tangu lini mkulima ameng'ara hiyo design? Kwenye wajui chenye naongelea, ingieni pale YouTube, angalia Eastern TV, you will see the videos. Gaidi anakuja amevaa nini? Gaidi anakuja amevaa trouser smart na viatu za white na analima na amebeba jembe hapa, ametoa t-shirt ya juu. DCI kuja kumuuliza uliza, kijana ni kichwa ngumu, unaniuliza kama nani? Na wakati walipelekana, kijana alipanda juu ya mti. DCI Godfrey pia akapanda. Hebu imagine kind of people yenye DCI Godfrey ana deal nao. And you people mnafikiria hii kesi ni rahisi. Na wakumbushe tu mahali tulianza. Kukaenda kukapatikana gaidi mwingine anaitwa Kachura. Kachura ndio huyo, akateswa teswa kidogo, akashikwa, akawekwa pingu, akalala hata ndani. Wakati Madam Liz pia yeye alikuwa analala ndani. Kachura kidogo kidogo ikabidi achukuliwe juu ya utafiti, wakaenda na DCI Godfrey. Wakafanya utafiti wakapata Garan. You people, hii kesi si rahisi, imejaa magaidi. Imejaa magaidi wengi. Unaona baada ya Garan kupatikana, Garan akabambo, lakini what happened? Kachura akatoroka na bunduki ya DCI Godfrey. Mpaka sasa bunduki haijapatikana. Niambie, Kachura ni gaidi wa aina gani? And you people, you think that Kachura is a joke. Kwani nini ajui? Si amejua DCI anakaa hivi. Wamekuwa na yeye. Pia ukiwa na rasharasha za marisasi, si wamekuwa na Kachura. Kachura sasa anajua weak point ya makarao, anajua njia wanaweza pitia, area zote ameonyesha, anajua mahali ameonyesha na mahali hajaonyesha. Ule kijana alipanda kwa mti already ako ndani, amewekwa kwa cell. Hii tu ni wa kuwa clarify guys, mjue huyu gaidi, hawa magaidi pia wao wanapanga calculation ya DCI Godfrey. Sasa Garan akashikwa. Garan baada ya kushikwa akatesa teswa. Kutesa akakubali ataonyeshana mali Zulu wa Murang'a ako na gaidi mwingine mmoja, lakini before aliagree kutupeleka dump site ya miili za watoto mahali zinakuanga, na wakaenda tukaenda tukaenda, mnaona mpaka ikafika time ya maji ya kuingia kwa maji. You people, you're using hiyo place ya maji kujaribu kunizima, as in kujaribu kuniprove a point. Oh, ninaongea nini na sijui kuswim, but the reality is we were trying our best just to rescue what we could. At least we tried our level best. Now after kwa maji mifupa zikapatikana. DCI hata saa hii hajairudishia bosi information kumwambia mifupa kazi ilikuwa za watoi ama za wanyama. Juu hizo mifupa hata ma DCI wenyewe walizishuku zaidi. Now baada ya mifupa alipelekwa wapi? Tukapelekwa kwa gaidi ambaye gaidi alikuwa Zulu wa Murang'a na gaidi mwingine mmoja. Wakatuma Madam Emily. Madam Emily aende ajifanye alikuwa anaenda kujisaidia. Hata kama si ati magaidi wa kujua already ni setup ya makarao. Magaidi walijua. The only thing is they wanted to prove their innocence. Wangeanza kukimbia ovyo ovyo kwa sababu maybe walikuwa wanajua kunaweza kuwa na sniper wapigwe risasi. So walitulia kwa prove ati wao wana ubaya yote. Nao nataka uone which kind of magaidi DCI Godfrey na Frank wana deal nao. Wakamwambia afisa Emily, wenda ujisaidie alafu ufanye nini? Alafu urudi. Kidogo DCI Godfrey akatokea, si akamhandle.
Wakakuja wakaanza kumtesatesa Zulu wa Murang'a hapo, wakamtesa mpaka wakati ilifikia huyu gaidi mwingine mwenye alikuwa na Zulu wa Murang'a anataka kuhepa, wakapigwa risasi. Baada ya kupigwa risasi huyu yake iliishia hapo. Zulu wa Murang'a akawekwa ndani na alikuwa ameumizwa vibaya kabisa. Zulu wa Murang'a akaenda akaonyeshana mahali bunduki ziko, akaonyeshana mambo mingi zaidi. Lakini before, hebu imagine life ngapi karibu zipotee wakati Zulu wa Murang'a alikuwa na DCI Godfrey. Si Kachura alitokea pia wakati Zulu wa Murang'a alikuwa na DCI Godfrey na Frank. Uliona Kachura alijaribu kufanya nini? Alijaribu kufire the police, kujaribu kuwa shoot. Hiyo ni ishara tosha, these people, they don't care about their life. They are ready to die as long as hakuna mahali wanapata pesa watakufa. Nyi mnaona bado wako na Zulu wa Murang'a. Ndio huyo Mama Derrick amepigwa risasi. Baada ya Mama Derrick kugundua kumbe hawa ndio wako na mtoto wao. Na alikula risasi, risasi ya tumbo. Hata kupona kwake ni Mungu. So baada ya DCI Godfrey kuona imefikia kiwango, mama okay, alianza kuwa mkali zaidi. Na from that day muona DCI Godfrey amekuwa mkali zaidi. Na kuanzia hapo wanaripota wanakuja hata wajulikani wa wapi. Mwanaripota anakuja kuchukua from nowhere. Nani alikuwa amempea information? Tungejuaje ni mission ya magaidi? Tungejuaje ni mission ya magaidi huyu ametumwa afanye maneno yake, akuje ajue hawa polisi ni wangapi, ajue wako na kamera, wako na nani na nani, kama wako bado na Zulu wa Murang'a. Juu unaona mpaka mtu wa media anaenda kuhoji gaidi. Gaidi amewekwa pingu, ameshikanishwa na mti. And you people, you think the case is easy. Na DCI inafaa wajue ni which kind of criminals wana deal nao, hawa kina Kachura. Zulu wa Murang'a naye akatupeleka mpaka wapi? Kwa gaidi mwingine, na akapigwa risasi Zulu wa Murang'a, by which hatujui ni polisi ama ni gaidi. Nyinyi mko tu na uhakika ni gaidi, by which mimi nawaambia usiai sema kitu hujaona ati ni gaidi. Hata DCI wenyewe wako tired, hao watu wanawazungusha. Hii kesi imekuwa mrefu, the more wanakaribia the more wana risk life yao. So kitu angefanya muhimu kama ingekuwa imewafikisha mwisho ni kuwa shoot. So msijaja tu oh ni gaidi, oh ni gaidi, hapana. Nobody is sure nani aliua Zulu wa Murang'a. Now, hebu tuachane na Zulu wa Murang'a juu amekufa sasa. Turudi kwa huyu gaidi alishikwa. Akaenda akaonyeshana mwili, mwili kwa gunia. Mwili kwa gunia na hatujui ni ya muda gani. Baada ya kupigwa kupigwa akapelekana mpaka mahali msichana amefichwa, msichana wamemshika hiyo siku, wamemfungia. Wamemfunga mikono, wamemrape na walikuwa wanaume watatu. Sasa baadaye watu wajiulize kama walikuwa watu watatu na wameshika mmoja, hao wawili ni wagani? Hao wengine wawili ni wagani? Na tuko sure sisi kuna wengine wawili kwa sababu zile marisasi zilikuwa za mtu mmoja. Na nikamwambia ile siku ile bunduki ilipatikana iko ya DCI Godfrey. Manze, these goons are in another level. As in si magaidi tu hivi hivi. Juzi juzi huyu madama akakuwa akijifanya yeye ni mama nani, Mama Gloria. DCI wakafanya uchunguzi akapata kumbe hata yeye aliuza mtoto wake already, huyu si mama yake. Mara wakaleta madamu fulani ajifanya mama yake, kumbe si mama yake. Until bosi amepewa ruhusa ya kufanya nini? Kwa adopt huyo mtoto. So sahi ako under Samaritan, by which is very nice. Tukapata Mama Gloria ametupeleka kwa madam fulani anauzanga watoto. DCI akajifanya mpaka akakoroga kilugha huko ili aweze kupata information. Na madam akaagree atamuuzia mtoto, ingawaje mara ya kwanza alijifanya ni kichwa ngumu, lakini baadaye akaagree atauza mtoto. Hata si mtoto, ni watoto.
Na base alitupeleka baada ya kujua ni polisi na kuwekwa ndani, base alitupeleka tunaenda kupatana na mwili ya mtu ambaye hata tujui ni mtu wa aina gani, kitu ambayo ilifanya mpaka si tukawekwa pingu na DCI Godfrey. Guys, this case si ati ni chache. Hii kesi ni ndefu na ni kesi ambayo inahitaji polisi wajichunge zaidi. Na wacha niwakumbushe, hata hawa si watoto wanatafutwa. Kachura bado hajapatikana. Na wacha niwaambie, unajua hizi ni miili, si ati ni chuma. Risasi inaweza penetrate. These people are risking their life kufollow hii nini, kufollow hii kesi mahali itaishia. Kuna vitu nyingi sana wakina Samaritan na ma DCI who go through wakiwa kwa msitu, but they cannot explain to you everything. Sio kila kitu lazima wakue wawarekodie. Those people do suffer a lot. Na huko si mchezo. Huko inakwanga the matter of life and death. Anything can happen anytime. Now that Kachura hajapatikana, bunduki hajapatikana, Madam Liz hatujui ako na biashara ngapi za ujipawa. Moja tu ndio iko arrest, watoto hawajapatikana wenye wako kwa. Hey, manze, hii kesi ni ndefu. Na hii kesi haitaki, oh, yani hii kesi ni ndefu. Mama Derrick inafaa toke hospitali. Kesi ya Derrick haijafuatiliwa. Amuoni DCI na multitask anajaribu sana. So mimi hata nikiunda video kama hii naunda ku appreciate the work that they are doing, but also to remind them pia hawa magaidi si wachache. Mmeona what they have been through. Hii saa hii inaelekea mwezi. Inaelekea mwezi. These goons ni hatari kubwa. Na guys, kama umekuwa ukifuatilia kuanzia mwanzo mpaka saa hii, uko na ushuhuda, hawa si wa kuchezewa. Hawa ni watu wengine wako kwa level ingine tofauti zaidi. Na mimi maybe wakati information itakuja kujulikana mwishowe, ama wakati Kachura atashikwa, ndio mtakuja kujua nilisema hii kesi ni mrefu. Maybe after masiku zimeenda. Ni nini Madam Liza hizi fanya? Ako na pesa, anaweza fanya kila kitu. Do nazo ako nazo mbaya sana. So anaweza nunua kila kitu. Wewe ulisikia alitoka na bond ya 500,000, kwani ni siku ngapi? Wakati watu wengine tunaweza struggle kupata do kama hiyo ndio tuweze kulipa hiyo bond. Yeye alistruggle, haku struggle na akakuja akamwambia Samaritan, mimi nakutaka na nimetoka niko nje, nataka ujue ni I'm a free woman. Sijawekwa ndani. So guys, it's a difficult, difficult time kila pahali. Hata saa hii najua kila mtu akiona Uji Power, hakuna msee anaweza simama mahali Uji Power iko. Kila mtu anakumbuka hiyo story. It's high time we support our DCIs na kuwa encourage each and every time. Na both all of the wote wawili including wacha niseme watatu. I can put Samaritan as an officer kwa sababu pia ana risk life yake. Si anafanya na maafisa, anafanya nao pia. Yeye ni mjasiri pia yeye, as in yeye ni ndume, as in tuseme tu yeye ni mjasiri. Juu ingekuwa ni mtu mwingine, mshaiona nani YouTuber mgani ashaifika hiyo kiwango? Nataka tu mniambie YouTuber mgani ashaifika hiyo kiwango ya kurisk life hiyo. Nani atasikia bunduki na asimame? Ni mgani ashaisikia risasi na akasimama? Guys, we are in hard times and we need to accept it, and also we need to support the people who are working kwa hii kesi until the time tutakuja kupata ukweli, kujua what really happened. Tuone kama Kachura bunduki itapatikana. Now, ikifika kwa history ya bunduki na Kachura, DCI wako sana, wanajaribu kufuata hii bunduki sana. Na kila gaidi unaona wanamshika, wanaangalia bunduki kama ni ile yao. Nao nilikuwa nawaambia guys, Mmesikia kuna hizi shoots za marisasi, kumaanisha pia wao magaidi wako na bunduki zao na marisasi zao. So kumaanisha hata kama DCI aliacha marisasi kama 6 kwa hiyo bunduki, so kumaanisha wenyewe wako na zao na wamejipanga vibaya sana. Haijulikani ngapi, hakuna mtu ako sure ni ngapi, haijulikani magaidi ni wangapi. Unajua kuna kitu mbaya kama una deal na kitu hujui ni gani. Unajua ungekuwa unajua ni hao na wako hii namba, it's safe. Ni kama sasa hivi venye magaidi wako na clue, wanajua Godi anakaa, kama ni Kachura anajua Godi anakaaje, Frank anajuaje. Wenye wajui tu ni hao kina Koril wenye wanakujianga kuchukua hizi mili ama backup ya nani, ya DCI Godfrey. DCI Godfrey, hii kesi inafanya mpaka sometimes anapatwa na stress kuimagine gaidi ameiba bunduki yake na ako nayo, anatembea nayo venye anajisikia. Nilitengeneza video pale earlier nikasema nobody is sure if Kachura is alive or dead kwa sababu polisi wamemtafuta kwa muda mrefu sana. DCI Godfrey na Frank pamoja na Samaritan wametafuta huyu gaidi kwa muda mrefu sana. Na imefika pale hata tunashindwa, kwani huyu gaidi anaweza kuwa alitorokea wapi ama alikufa. Najua tunaweza kuwa tunatafuta mtu mwenye alishakufa, hata upate bunduki itapatikana gaidi mwingine tofauti. But hii inaonekana Madam Liza alikuwa na connection, na kama wangeaipatana Samaritan, mungekunywa uji power ya bone marrow wazee. Hata hiyo si worry, kukunywa si issue. Issue ni wale watoto wanapotea each and every day, which means DCI watatumia kupata hawa watoto kwa sababu they are ni watoto wengi zaidi. Over 50 kids is not a joke. Hawa wazazi hata wengine walisha give up. Kama kuna wenye waliripoti walisha give up, wanaona mahali imefika, acha tuachane hiyo story. Manzee, wazazi wenye walipoteza watoto ndio wanakapitia, wanajua what's ni, yani wanajua ile pain ya kupoteza. So guys, mimi sikuwa na ubaya, nilikuwa naunda hiyo video kuelezea tu this case si ati ni kidogo, ni case kubwa zaidi na inahitaji zaidi polisi kukuwa makini. Mwanzo mimi si wakoso, inajaribu tu kuelezea inafaa kuwa makini kwa sababu the people that wanafuatana nao ni watu ambao wako on another level pia. Hata kama polisi wako trained, kumbuka gaidi ni gaidi. Yeye anatumia bunduki kienyeji na anaweza kufyatua mtu yote mwenye ako mbele. So guys, that was all for today. Na mimi nashindanga nikiwakumbusha, kindly if you are new here, make sure you subscribe to this YouTube channel to get more notification when ninaachilia video yote. Na mimi nilisema sita sita kutoa any update, nikipata mimi nitawaletea update hapa hapa. So guys, remember to subscribe, like the video, na pia ikiwezekana just leave a comment, kwa sababu comment zenyu pia ndio zinanipatianga option ya which video I will make next and what I will talk about, na pia inanipatia clue ya venye mafans wanafikiria kuhusiana na hii kesi. Without your support haingekuwa rahisi, by the way. Na ndio maana napitianga comments, naona chenye watu wanasema, then mimi nikirudi nina make video concerning the comment yenye iliwekwa pale. Na mnaona before ni make video ya if Kachura is alive or dead, nilisoma kwanza comment. Kuna mtu aliuliza kuna uwezekano Kachura anaweza kuwa amekufa, na hata mimi nikaona ni ukweli. Tunaweza kuwa tunafikiria kwa uhai, kumbe Kachura alikanyuria kitambo. Mimi siwezi wish wale makara walikufa ati RIP. They deserve it. Not makara, I mean magaidi. Magaidi wenye walikufa siwezi wa wish RIP. They deserve it kwa sababu pia wao wameua watoto wengi sana. Na mimi kwa wale watoto wenye wote walifariki kuhusiana na hii story, mimi naweza waambia may their souls rest in peace. Although they cannot rest in peace kwa sababu hiyo ilikuwa natural death. Mungu tu ata revenge kila kitu. Mungu tu ndiye anaweza pigania hii maneno imebaki na aongoze DCI Godfrey. Guys, Mimi nitawacha na neno moja, pray for our DCIs, pray for Samaritan, na muombee kila mtu mwenye ako mishoni. Goodbye.